Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballigh alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Akhwatul iman, wapenzi Waislamu na wale ambao sio Waislamu au kwa ujumla binadamu wote duniani, nina ujumbe wa kukufikishieni na ni ukumbusho, hasa kheri insha Allah itakuwa ni faida kwangu na hata na kwenu vile vile insha Allah. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, na katika hali yake ya kutuumba ametuwekea sababu za sisi za kuishi duniani. Leo nataka nizungumzie vitu viwili tu na sitotoka nje ya hapo. Nifundishe kitu kinachoitwa karina au aslia, halafu pia hapo hapo nielezee ain na hasadi. Naomba nikupe elimu ndugu yangu, halafu wewe ni kuniombea dua, na hii elimu utakaoipata, kile kichache nilichokuwa nacho, na muomba Mwenyezi Mungu ajalie nia yangu kisaidie watu, kisighuri watu, na iwe kutaka radhi za Allah kwa kusaidia watu katika elimu hii. Lakini pia na wewe ndugu yangu ukikipata vizuri kama nilivyokieleza, na wewe nakuomba inshallah kifikishe kwa ikhlas, Allah atakupa jaza yako ya dunia mpaka kesho akhera. Na hiki nina imani kitatuonesha wapi tulipojikwaa, kwa sababu ni shida pale unapokuwa umejikwaa na huoni wapi ulipojikwaa, ni kusudia hali mbalimbali ya matatizo. Nataka nisomeshe kitu kinachoitwa aini na hasadi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema hivi: al-ainu haqqun, ainun haqqun. Kwa kifupi, kila mmoja wetu katika sisi binadamu anaye malaika maalum, na huyu ni karina wake, au tunamwita malaikatu aslia, ni malaika wa asili. Huyu malaika wa asili Mwenyezi Mungu kampa kila binadamu, au Muislamu asiwe Muislamu. Huyu kazi yake ni kwa ajili ya kupanga mipangilio yako yote ya kupata riziki zako, neema zako, kheri zako za kila sampuli. Kwa kweli Waislamu, malaika huyu ni msaada mkubwa sana. Riziki zetu zina pande nyingi sana, sijui ipo nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo huyu malaika anakuharakisha, anakuonesha ni dira sahihi kwako. Au nitumie lugha hii, nataka nieleweke sana bila kutumia muda mrefu. Naweza kutumia lugha ya kusema hatutafuti sisi riziki, ila riziki zetu sisi tunachukua tu, lakini zina milango mingi. Riziki nyingine ipo kaskazini, ipo kusini, iko mashariki, iko magharibi, ipo Marekani, iko Tanzania, iko sijui UK, iko. Sasa ile riziki yako ukikaa ndani, nani atakuletea? Na hii riziki kuna sehemu nyingine ni nyingi, sehemu nyingine ni ndogo. Na lan tamuta nafsun, haitokufa roho ya mtu hata tastakmil rizqaha, mpaka ile riziki yake itakamilika. Lakini kuna mtu vitu vinaweza vikakupata, ile riziki yako ikaja kwa suuba, ile riziki yako ikaja kwa ugumu wa mafishi suhula, hakuna wepesi. Na riziki tu inaweza ikakufikisha jela, lakini ni riziki yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu zile riziki zao alhamdulillah zinakuja kwa ulaini, na kuna watu zile riziki zao zinakuja kwa ugumu wa hali ya juu sana, na hii ni hali ambayo iko. Waislamu, huyu malaika aslia au karina, ikiwa ni malaika wa riziki, kuna mambo yakikupata we kama binadamu, huyu malaika ana stop, hafanyi tena kazi. Na akiwa hafanyi kazi, hapo ndo mtu anaanza kuwa mgumu kabisa, au mambo yake yanaanza kufungika. Ndugu yangu Muislamu, ni vitu vya kweli sana. Kwa kauli ya wanawachuoni wanasema al-ainu wal-hasadi shay'an huma shay'an mutafarriqani wa mutabayyinani wa mushtarikani. Kijicho na hasadi ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, havifanani, lakini vinashirikiana kutenda kazi yake kumzima malaika wa asili. Mtume amesema al-ainu haqu, kijicho ni kweli. Na tunasikia kauli nyingi, kafanyiwa kijicho. Kwani kijicho ni nini? Kijicho ni nini? Tunataka tujue nini kijicho, na leo tunataka tujue nini hasadi. Hivyo vitu viwili tunataka tuvijue. Mtume hadithi ya mwanzo ametuthibitishia kijicho kwa kusema al-ainu haqu, kijicho ni kweli. Hadithi ya pili akatuthibitishia kwa kusema mambo matatu hayaepukiki, miongoni mwayo hasadi. Na hata Qurani imetaja kijicho, na hata Qurani imetaja hasadi, wa misharri hasidin idha hasada. Sasa hii hasadi tunataka tupate elimu yake. Hivi vitu viwili ni muhimu sana. Sasa nisikilize. Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba binadamu, anakuwa ana kheri zake na ana shari zake. Kheri za mwanadamu na shari za mwanadamu. Shari za mwanadamu, Allah kila mwanadamu aliomuumba akampa sumu mbaya sana mbili. Sumu ya mwanzo kamweka machoni mwake, sumu ya pili kamwekea mdomoni mwake. Ina maana huyu binadamu, ndugu yangu Muislamu, akitizama jambo zuri akalipenda au asilipende, ile kulitizama jambo zuri, lile jicho lake ndani ya macho yake kuna sumu. Sasa akitizama jambo zuri, sheria inamwambia aseme hivi, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, aseme haraka sana, au aseme masha Allah tabarakallah. Hata Qurani imesema walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Masha Allah. Hii ni dua ya kujikinga na kijicho. Mtu akiona jambo zuri asiposema masha Allah, inatoka sumu mbaya sana. Nasema ni mbaya kwa sababu sumu hii inaweza ikaua, sumu hii inaweza ikaunguza nyumba, sumu hii inaweza ikavunja ndoa, sumu hii inaweza ikamwachisha mtu kazi, sumu hii inaweza ikamsababisha mtu mambo mengi akawa ana dhiki ya maisha. Sumu hii inaweza ikamsababisha mtu alorogwa ana nafuu. Hilo jicho tu hilo.
Na bahati mbaya kuna mwingine akalitoa jicho likapeleka kudhuru, hali ya kuwa yeye mwenyewe hana taarifa, kwa sababu mtu anaweza akampiga mwenziwe aini kijicho kwa kukusudia kwamba huyu ndugu yangu nimemfanyia kijicho, na nitakueleza anayekusudia kijicho anafanya fanyaje. Kwa hiyo mtu anaweza akamkusudia mtu mwenziwe kumpiga kijicho kibaya sana, au anaweza akafanya bila kukusudia kwa bahati mbaya. Pili, anaweza akampiga mtu kijicho kwa kujua kwamba amefanya kijicho, au akamfanyia mtu kijicho kwa kutokujua, hajui hata kama amemfanyia kijicho. Na bahati mbaya kijicho hakina mtu. Hata mama mzazi anaweza akamfanyia mwanawe wa kumzaa kijicho. Hata mke anaweza kumfanyia mumewe, hata mume anaweza akamfanyia mke, hata mfugaji anaweza akafanya kijicho kwa ajili ya mifugo yako. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, ina maana ndugu yangu Muislamu, kijicho ni kweli na kijicho kina nguvu sana. Kwa hiyo mtu akiingia pahala, kijicho jinsi kilivyo, kikishamdhuru mtu hicho kijicho, kinatokea kitu gani mpaka mtu apatwe na madhara kwa kumwangalia tu? Na kupa hakiba hapo. Tunakuja upande wa pili, hasadi. Hasadi nayo inaweza ikamwachisha mtu kazi. Hasadi inaweza ikamsababisha mtu kuchukiwa. Hasadi inaweza ikasababisha mtu akaumwa. Hasadi inaweza ikaleta umauti. Na haya sio mambo ya khurafa ya kuzusha, wallahi yamethubuti ndani ya Qur'ani. Am yahsuduna nas, ama wanawahusudu watu kwa zile neema ambazo Allah amewapa. Kuna hasadi ya uadui hiyo mbali, lakini pia kuna hasadi ya maradhi na matatizo ambayo ina maana mdomo wenyewe unaumba. Ina maana mtu akiona jambo zuri asitosheke kuona na akasema. Baada ya kusema lile jambo, mfano mtu kavaa akapendeza, akaanza kusema umelipuka bwana, hiyo ni mbaya sana, ha! Kushangaa, ha! Umenenepa hivi. Hilo ni kosa moja kubwa sana. Usiseme hivyo, lugha haziendi hivyo. Kila unachokiona, ha, hili lote lako hili. Hiyo kushangaa au kusema kitu, na huyo anayesema bahati mbaya, wallahi hana nia mbaya. Hiyo ndo bahati mbaya. Nisikilizeni sana kwa umakini, hana nia mbaya. Amesema ameshangaa kitu kizuri, what a nice car, gari zuri namna hii, wow, akasema vitu kama hivyo, kama ilivyokuwa leo maskini. Maneno ni mazuri, mtu kaona jambo hakuridhika kwa kuona mpaka akasema, akashangaa kwa nia nzuri, lakini bahati mbaya sasa inatoka sumu ambayo haionekani kwa macho. Lile jambo dakika moja linabadilika, lilikuwa zuri na kwa baya. Kapafomu mitihani, umemshtuka mara mtu kachanganikiwa. Kaolewa au kapata mchumba, umesema mara ile ndoa imekufa. Sasa watu wasiseme au watu wasiangalie, bado endelea kunifuata ili upate elimu hii Muislamu. Kisheria sisi kama Waislamu, haya mambo ya kushtukiwa yako, sisi kama Waislamu, unapoona neema ya mtu au unapotaka kuzungumza jambo la mtu, mfano umemwona mtu ana kitu kizuri, ile kutizama una sumu automatically katika macho, basi ukikiona kile kitu usinyamaze, sema maneno ya kukinga ile sumu ya macho yako, sema masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Na hii sumu haiwezi ikaondolewa ili usiwe unadhuru, pia ina uwezo wa kuondolewa nacho, inshallah tutakisema, hatutokisahau. Kwa hiyo jambo la mtu shekhe, umejitahidi juhudi yako, umependeza, masha Allah, tabarakallah. Hayo ni maneno mazuri, huyo hawezi akadhurika kwa lolote lile. Ina maana sasa pale unaposhangaa neema ya mtu au kuisema, ndo pale inatoka sumu maalumu ambayo haionekani.
Halafu hii sumu inakuvaa, ikikugusa tu inakuwa sababu yule karina wako wa riziki, yule malaika anakuhepa, anakaa pembeni. Akikaa na wewe pembeni, wewe ndo unaambiwa umepatwa na kijicho au umepatwa na hasadi. Na sasa bahati mbaya, akikaa pembeni ikikupata hasadi, moja kati ya vitu vitatu vinakupata vikubwa sana. Hasadi inaingia sehemu tatu, Waislamu. Mambo makubwa sana haya. Hasadi inaweza ikaingia katika nyoyo za watu. Mtu aliona unapendwa na mabosi, unapendwa na nani, basi hasadi ikianza kuingia katika nyoyo, yani hasadi, yule malaika wako wa asili amepatwa na akaepuka, yani amepatwa na hasadi ya nyoyo, umepatwa na hasadi imepiga sehemu za nyoyo, basi hizi nyoyo za watu zote mapenzi yao yote zinageuka kukuchukia bila sababu. Na huu ni mtihani mkubwa. Kuna watu wana mitihani, mimi bwana, ndugu zangu hawanipendi, wananichukia kabisa. Na sio kwamba we ni mtu wa vituko, unajiheshimu, unawathamini, unawajali, inshallah kheri, hata maskini ni mama yako mzazi, ndo ushakuwa na damu ya kunguni. Naongea neno la karaha, wanasema una kimavi. Nikisema hivyo utanielewa zaidi. Sasa kuna mtu anafikia stage anaonekana ana hali hiyo, damu yake mbaya. Ukishakuwa na damu hiyo, tenda wema wowote, wallahi watauzungumza ule ule muda ule ule, sekunde mbili ule wema umefutika, kukuchukia kwenda mbele. Wafanyakazi wenzio ukiingia ofisini wanakuchukia, chuki ya hali ya juu sana, na hawatamani ufike kazini, japokuwa hawakupi wewe mshahara. Usiwalaumu wale wafanyakazi kwamba wanakuchukia, yani wewe ndo una mtihani. Ndo pale waganga wa kienyeji wasema nyota yako imezima. Ni kweli imezima kweli, lakini sisi sio nyota, hatuamini mambo ya nyota. Huyu ni malaika special wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu sisi katuwekea malaika wengi milini, likhidmatil insani, kulli shay'in fil alami likhidmatil insani wal insani likhidmatillah. Kila kitu kimeumbwa kumtumikia mwanadamu, na hata huyu malaika ameletwa ni mtumishi wetu huyu malaika katika mambo ya riski ambayo Mungu ametukasimia. Lakini hii mashine yenyewe haifanyi kazi vizuri. Mfano hata gari injini ikifa, bodi lote halina thamani tena. Na wewe injini yako ya maisha, malaika wa asilia, mwakala wa riski zako, kwa sababu hao malaika wa asili ndo malaika ambao walitumwa katika tumbo la mama yako. Nikupe ushahidi wa karina. Qala swadiku almasduku, kasema mkweli mwenye kukubalika na ukweli Mtume Muhammad, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa lile umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman, siku 40, nutfatan, hali ya kuwa ni tone. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha litakuja kuwa pande la damu baada ya hapo thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudgha, linakuwa damu, baada ya muda mchache tena linakuwa pande ya nyama. Thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha pale watatumwa malaika, fayanfukhu fihi ruh, kwa ajili ya kupuliza roho. Wayumaru, na huamrishwa baada ya roho hiyo asilia afanye kazi yake, bikatbi rizkihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Jambo la mwanzo bikatbi rizkihi, jambo la kipato ndo limetangulizwa, kwa sababu kipato kikipatikana vizuri, basi inasababisha mtu kupata siha na kuwa ya kumwabudu vizuri Mwenyezi Mungu, hana stress katika kichwa chake. Lakini kipato kikiyumba, haijalishi unaishi USA, wewe unaishi Marekani huko, lakini unajiona kama unaishi nchi iliyochoka. Kila pahala wewe wa kukimbizana matatizo, mzigo. Sasa nisikuzungushe sana. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo, ikiingia hasad katika nyoyo, watu wanakuchukia, hasa wenzio kazini. Ukipata likizo usipoenda kazini, watu wanafurahi. Umekaa mwezi mzima, unarudi kazini baada ya kupokea na furaha, unaona ofisi nzima imenuna.
Huyo bosi ataka kumaliza watu wote, anaongea nao vizuri, lakini we hajali umri wako, anakusema mpaka yeye mwenyewe anajiuliza kwa nini namchukia huyu? Na ukisemwa wanazomea, wanacheka mpaka wale marafiki zako wote. Yani wewe ukiwa na rafiki ni siku mbili, siku ya tatu kashakuwa adui. Kila unayemgusa ni adui. Ndio maana wengine wanashindwa kuongea hata na wazazi wao. Maskini huyu kapata chuki ya nyoyo, hasadi imepiga au jicho limepiga kupitia hali ya nyoyo. Sasa hizo nyoyo utatambuaje kwamba wewe umepigwa hasadi ya nyoyo? Pia wanawachuoni wanasema fuatilia hata wanyama, wadudu hawa, kwa sababu nao wanakuchunuku. Unakuta ukipitana na kuku anataka kukuparua, mbwa anataka kukuuma, nyoka anakuandama wewe. Basi hata wanyama, ng'ombe humkamui anakupiga mateke. Ujue mimi kwa kweli hasadi imenipiga katika nafsi. Hapo ni mtihani wa hali ya juu sana. Hasadi isipopiga katika roho kuchukiwa, inapiga katika economical, inapiga katika iktisadiyan, inapiga katika uchumi. Na hapa kwenye uchumi, tuliza akili. Hasadi au aini ni mbaya, ni hatari kuliko majini, ni hatari kuliko uchawi, kwa sababu aini ikikupiga ya sawasawa, la yadri alghaniyu mata yailu dakika wahida, wala yadri faqiru mata ghaniyu dakika wahida, baina shamsi wa duhaha. Ikipiga ile hasadi katika uchumi, inawezekana una hali nzuri, una yadi ya magari, una majumba ambayo una vitega uchumi, una uhakika kwamba ni hizo kudura za Mungu tu, lakini we si wa kufirisika, huna ghamu, hutamani chochote. Lakini ukipigwa na hasadi ikiingia katika hali ya uchumi, malaika yule kapigiwa hapo, wallahi zitatokea sababu, utauza nyumba moja moja baada ya nyingine, na hizo nyumba ukiziuza, inshallah kheri, utaenda wewe kuishi maisha ya kupanga na kodi itakushinda. Unaishi Ulaya, utarudi Tanzania, passport itaharibika, hutopewa tena, utabakia hapa na ndo kwishilia mbali, unabakia historia, mimi nilikuwa ila Ulaya zamani. Utatoka serikalini, mahasadi kila pahala, una wizara nzuri, lakini hatimaye utavuliwa cheo, utakosea, utakuwa raia wa kawaida, sijui utapoteza silaha, sijui yani yatatokea matukio, yani unaweza ukawa pia mtu wa ulinzi, hasadi ikakupiga ukafikia stage wewe mwenyewe ni askari, lakini ukapatwa na hasadi, ukaingia na matatizo, ukavuliwa cheo hicho, mpaka unaogopa maaskari kama wewe hujai kuwa askari. Wasiwasi wa hali ya juu, matatizo yasioisha. Una vigari utauza kimoja baada ya nyingine. Huu ni mtihani, na hii inaleta umaskini kwa dakika, hasadi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo ikiingia katika hali ya uchumi, mambo yake ndo kama hivyo, na ushahidi tunao ndani ya Qur'ani. Lakini hiyo hiyo hasadi inaweza isiingie hapo, ikaingia katika afya. Ikiingia katika afya, unaumwa na maradhi, utazunguka dunia mzima uponi. Pengine maradhi yako ya kutoa harufu mbaya tu mwilini, pengine maradhi yako sehemu za siri zinatoka harufu, na umeolewa ni binti mdogo, husikii dawa wewe, kumbe ulipatwa na hasadi. Kwa sababu hasadi zinakuja siku ile mtu anapata mtoto pale hasadi, siku ile mtu anaolewa pale hasadi, siku ile mtu ananunua chombo pale ndo inapatikana hasadi pale. Au hiyo hasadi ikaingia moja kati ya vitu vyote vitatu, ikaingia katika nafsi, katika uchumi, ikaingia katika afya. Hapo ndo utakuwa una mtihani wa hali ya juu, umepatwa na hasadi au aini kwa ujumla kweli kweli. Sasa basi, hii hasadi ina tiba, ina dawa. Miongoni mwa dawa zake ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, mipango isitajwe, ifichwe mipango. Tusiwe tunapenda kusimulia simulia mambo, na mambo kama hunayo usiseme unayo. Hiyo ni sehemu ya hasadi. Usijitape. Kuna kuihadithia neema kwa njia ya kuishukuru kwamba alhamdulillah, hali yangu ilikuwa dhaifu, lakini hivi sasa nimefikia hapa. Hizi zote nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe sifa. Unakodi magari unasema ni yako, unaonesha mambo makubwa makubwa, unajitangaza, unajirusha kwenye mitandao, kila kitu chako wewe ni mtandao. Hata hao wasanii wakubwa hawa Hao wasanii wakubwa utakuta wanaoana, hata ya wasanii mnaowajua, iwe wa nje ya Tanzania, iwe ndani ya Tanzania, iwe Afrika Mashariki na Kati, sawa tu. Lakini unakuta hawa wasanii japo kama hawaishi kidini, lakini unakuta wanaishi maisha yale ya kuenjoy. Unamkuta anampata mchumba wake au hawara yake, yule hawara yake unamkuta ni mzuri kiuchumi, safi, naye mwenyewe unamkuta msanii anahiti, naye ni mzuri kiuchumi, maisha ya kidunia wameyapatia. Utamkuta huyu ni handsome na huyu ni so beautiful. Unayaona maisha yao mpaka watu wengine wanayatamani, wanazaa watoto, wanapendeza vijana hawa, japo wanaishi maisha ya kumkosea Mungu, lakini kila sababu za raha wanazo, magari wanayo, majumba mazuri wanayo, majina kidunia wanayo, lakini kwa nini hawadumu? Wanaachana wallahi, huku wanapendana na hawapendi hata waachane, na hawakuwa na ndoto za kuachana, ndio maana wanazaa pengine mtoto zaidi ya mmoja. Lakini kwa nini wanaachana? Ofikiri ni uhuni umekithiri. Pamoja na hayo, lakini kinachowasababisha kuachana ni hasadi zinawakuta. Zinawakuta tena, wanaishi maisha si yao, maisha ya dhiki kuliko wewe unaojiona hujabahatika hujawa msanii, maskini ya Mungu, kwa sababu wao maisha yao ni mtandao, ni kutafuta kiki. Kwa hiyo hata inshallah kheri, kanunua hereni itapigwa picha dunia nzima ionekane, kanunua leo gari. Kwa kweli hiyo vina. Sasa yale maisha yao watu wengi wanayahusudu, mingekaa pale, minge kwa yule. Sasa yale macho hawajui maana ya kujikinga na vijicho, hawajui chochote. Unakuta kila leo wameraruana, wameachana, huku wanapendana, wanachezeana nyoyo zao na kuumizana na kutoana machozi, wanaachana huku wanapendana. Hiyo ndo hali, macho yamewapiga, kwa sababu hasidi hana sababu. Na ukijua mtu anaweza akakuhusudu bila kukusudia, tizama. Anawezekana akaja rafiki yako nyumbani kwako, ni rafiki yako mpenzi, ukamkaribisha ndani ya nyumba, akakuona unavyopeana mapenzi na mkeo, mkibusiana, mkikumbatiana, labda mpo chumbani, pazia limefunguka, akaona ile kuona tu, hiyo du, hiyo du ya nini? Jamaa anapendana sana na mkewe, mimi kila saa kuparuana tu. Akatizama, hakusema chochote kwenu, mgeni wenu, lakini tahamaka, mkimsindikiza akaondoka. Baadaye unatokea ugomvi sio wa dunia hii. Waislamu, wanawachuoni wanasema mgeni alikuja akaacha yale macho. Hata sahaba alishawahi kuhusudiwa na sahaba mwenziwe. Hata Qur'ani imetuonesha mifano haina idadi kila sehemu katika mashamba ya Qur'ani tukufu. Inasema Nabii Allah Yakubu wakati anawaagiza watoto wake waende nchi ya Misri kumtafuta Yusuf na Benjamin, aliwaambia la tadkhulu min babin wahid, wanangu msiingie mlango mmoja, ingieni min abwabi mutafarriqa, miongoni mwa milango tofauti nyinyi ndio muingie pale. Kwa nini aliwaambia hivyo? Wanawachuoni wanasema alikuwa huyu mzee anawakinga watoto wake na hasadi, kwa sababu watoto wa Yakubu walikuwa wanapendeza, wanavutia na kuendelea. Ndugu yangu Muislamu, kwa hiyo hasadi iko, vijicho viko, na kinachokupata ni huyo malaika wako wa asili kukaa pembeni. Na ukiondosha hasadi, nitakuonesha jinsi ya kuiondosha hasadi Muislamu. Ukiiondosha hiyo hasadi, yule malaika akisimama kisawasawa, inawezekana we ni katika matajiri wakubwa. Mara Mwenyezi Mungu ghafla ndani ya siku tatu tu akakunyanyua kabisa na mambo yakawa mazuri. Kuna watu wengi. Kwa hiyo vile vile kusimulia simulia hovyo mambo kunasababisha mtu kuharibikiwa. Usiwe mwenye kusimulia ila kwa sababu maalum. Hata uchumba si unaona lazima ufichwe, lakini umemwona huyo binti nilomchumbia shehe wangu, humuoi ndugu yangu, humuoi ndugu yangu. Kwa hiyo Mtume kwanza ametupa kinga nyingi sana za hasadi. Ukivaa nguo ile appearance yako utakavyoonekana, kama nguo ni mpya pale, Mtume katufundisha dua ya macho. Ukitoka ndani ya nyumba yako tumefundishwa dua ya macho. Ukinunua chombo au ukimchukua mke kuna dua ya macho.
Lakini ukiingia usiku kuna dua ya macho. Hata ukiingia kwenye kijiji kigeni cha watu kuna shari zao, kuna dua ya kukingwa na macho pamoja na hasadi. Tumeacha sana adhkari hizi. Sasa nisikilize Muislamu, endapo mtu amekuhamaki baada ya kujua hasadi na aini ni hivyo, ukimjua mtu huyu amenihusudu, huyu mtu amenihusudu, inatakiwa sana yule mtu yule, yeye ndo atakaye kugangua, yule ndo dawa yako. Umwendee umwambie, shekhe, unakumbuka siku ile uliniambia hivi, sasa mimi naona nitatajirika tokea ulivyosema, mambo yangu yameyumba sana. Sasa we sio mwanga, sio mchawi, ila ni ubinadamu. Baada ya kusema yale maneno, mambo yangu yamerudi nyuma. Kwa hiyo nina hakika utakuwa umenifanyia kijicho ama hasadi, na hii inatokea na wala sio dhamira yako ni mbaya. Kwa hiyo naomba unitibu. Haya ni kutibu vipi? Tiba ya hasadi inatibiwa kwa njia tatu, ndugu yangu Muislamu. Njia ya mwanzo ambayo imethibiti, yule bwana achukue chombo. Kikishachukuliwa kile chombo, kikichukuliwa kile chombo kile, kiwekwe maji kwenye beseni. Halafu yale maji yakishawekwa kwenye beseni, kile chombo wanachuoni wanasema kisiwe chini ya ardhi, kiwe hata juu ya mswala hivi. Sharti yake yale maji yatanawiwa na yule alokuhusudu, yale maji yasiende hata chini. Sasa unawaji wake, nafikiri utanielewa. Unawaji wake, sikilizeni Waislamu. Yule alokuhusudu anaingiza mikono yake miwili kwenye yale maji, halafu anaosha mkono wa kulia bila kuutoa, mikono inatoka kwa zamzamu, afu anarudisha, ndo anaosha wa kushoto. Halafu kabla hajatoa huu, anachukua maji anasukutua, anatemea mle mle, mkono ukiwa umebaki, yale maji yasibaki peke yake, na anatemea kwa utaratibu, lisidondoke hata tone nje. Uislamu una mambo mengi, likidondoka tu tone nje, basi hiyo hasadi ishabatilika. Jambo la pili, anachukua anaosha uso taratibu, maji yasitoke nje, afu anaurudisha sasa huu mkono, anachukua tena maji anaosha mpaka hapa. Akiosha mpaka hapa, anarudisha huu mkono, ndo anatoa kwa zamu, afu anaosha mpaka hapa. Sasa akishaosha mpaka hapa, huu mkono huutoi, unanyanyuka kwenye lile beseni, anaingiza mguu wake wa kulia. Mguu wa kulia anaosha mpaka vile vifundo viwili, kisha anaingiza mguu wa kushoto, anaosha kwa mkono wa kushoto. Lakini akishaiosha miguu yote, achukue maji pia kwa mkono wa kushoto, alafu apanguse goti la mguu wa kulia, kisha achukue maji kwa mkono wa kulia apanguse goti la mguu wa kushoto. Hajamaliza, kisha anachukua pindo la kanzu yake kwa ndani kule kunakogusa ngozi, ima achukue kwa hivi kama mfano hivi, au kama si hivi achukue pindo la kanzu ili la chini aroeshe kwenye yale maji, afu akamulie mle mle, hafu atoke. Kile kitendo cha kufanya hivyo, ile ametengeneza wallahi dawa kubwa, na hii imethibiti na sio mambo ya kishirikina, na mambo haya ni tokea zamani, zama za Nabii Allahi Ayubu. Qur'ani yote haya iliweka wazi, sema hatuifuatilii Qur'ani. Si mashehe wamepatwa na hasadi, si walimu wamepatwa na hasadi, si maimamu, na wanashindwa kujigangua kwa sababu haya mambo ambayo Mtume kaeleza, hizi taswirati, mambo ya undani kuhusiana na afya yetu, tumemwachia mwenyewe Mtume, sijui kwa nini, lakini ukweli bado watu haya masomo ya hasadi hawayapi kipaumbele, lakini haya ndio yanawasababisha watu kuwa maskini na matatizo ya kila aina. Zinduka Muislamu, usichelewe kiasi hicho. Okay. Baada ya kitendo hicho, ndo haya maji yachukuliwe. Yakishachukuliwa haya maji, ndo unakwenda bafuni wewe uliohusudika, unayabeba yale maji, alafu unayaweka hapa katikati ya utosi, halafu unajimwagia kwa mkupuo mmoja vuu, afu ndo unasambaza mwili mzima, ukitia nia ya kuondosha kijicho pamoja na hasadi. Ukifanya hivyo mara moja, umejiosha na yule malaika wako wa asili Allah anamrejesha. Maji sio jambo dogo. Allah asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kutokana na haya maji kila kitu tumefanya sisi ni hai, la hayata biduni ma. So kutokamana na kitendo hicho, Ukifanya hivyo yule malaika anasimama. Lakini sio hivyo tu, pia umepata kinga ya maisha. Ikija hasadi au kijicho, maisha yako inakamatwa, inazungushwa, yuhbas, halafu inaturuha, inatupwa kule kule ilikotoka, utakuwa umesalimika. Hiyo ni njia ya kujitibu wewe. Lakini kuna mwingine ana macho makali, ushajitibu baadaye hakuwezi tena, lakini ataenda kumdhuru mwingine. Na pia mtu akijulikana naye ana macho makali, na kuna watu wanajijua, mimi nikisema kitu lazima kitokee, si nilisema yule atadondoka pale, unaona keshavunjika sasa hivi. Huyu ana hasadi. Kwa hiyo mtu mwenye hasadi pia naye na kijicho, maana Mungu mwingine kamjalia macho yake makali sana, basi huyu naye ana njia ya kutibiwa kama hivi, lakini inatofautiana kidogo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kama alokuhusudu humudu, kumwambia maneno hayo, wanawachuoni wa kileo lakini wanasema basi akaribishwe japo chakula, alafu yale maji ya mikono akinawa msiamwage, huyu alohusudiwa akayaoge, pia itaweza ikaondoa hasadi yake. Wengine wakasema hata kokwa za tende zinafaa, akila ziwekwe kwenye kisosi, zitakuwa yale matemate atie kidogo mle kwenye maji achanganye, huyu mtu aoge, pia itamuondoka. Au wanachuoni wa kileo wamesema maneno kama hayo. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakifanya vitu kama hivi. Wazee tukae nao tutapata faida nyingi sana. Tuliwatuhumu tukaona kama washirikina. Ilikuwa akija mgeni yale maji hawayamwagi yale, walikuwa wakiyaoga yale maji maskini ya Mungu ya chakula ya mgeni. Naam. Na walikuwa wakiepushiwa na vitu sana vya hasadi. Na wazee wa zamani pia walikuwa na njia za kuondosha hasadi. Ilikuwa mtu akiwa amemshtuka mtoto kamsifu, sasa mtoto hakulala amelia, basi anakuja anamshika sikio afu anamsemeza, wanasema yeye kusema yao, au sijui wewe huwa. Basi vitu kama hivyo Waislamu. Waislamu, hizo ni njia mbili za kuondosha hasadi. Njia ya tatu, penginepo alokuhusudu kafa, huo mtihani mkubwa sana, au hajulikani ni nani. Sasa hapo ilikuwa pia nikueleze, lakini hapo kidogo ni tabu, ni somo jengine pana refu, na hapo kifupi inafanyika tiba, na hiyo tiba hata mimi binafsi inshallah naifanya katika kituo changu, na ninaweza inshallah nikakusaidia hata ukiwa mbali, kama humjui alokuhusudu ni nani. Unaweza ukanipigia simu kwa namba hizo, naweza nikakusaidia. Lakini pia CD ishakuwa ndefu, siku nyingine nitaelezea kama alokuhusudu humjui ni nani. Na ninakupromise kitu kimoja, Mtoro Online inafanya kazi alhamdulillah, vipindi vingi vya mashekhe mbalimbali vinaruka, lakini hivi sasa Othman Michael Online TV, hii online yetu hivi sasa imekuwa hai sana, haitopita siku bila kuruka kipindi chake. Ilikuwa kidogo imelala, lakini sasa hivi subscribe, andika Othman Michael Online TV. Kipindi hichi utofauti wake na Mtoro, ina maana hiki utapata zile video za masomo mbalimbali bila kuingia kipindi cha mwingine, bila kutafuta sana. Ukiingia tu pale video zetu zote zitakuja ambazo tushawahi kuzishuti, basi zote zitaingia. Na hivi sasa pia tuna mpango hata baadhi ya online zingine vile vipindi ambavyo tumeshuti tutaviingiza hapa Othman Michael Online TV. Tumeona iko haja na watu wanafuatilia. Sasa unaona kama hapa sijamaliza vizuri somo hili na koma, ufikiri utalipata wapi? Sasa ni humu humu, angalau liandikwe namba 1, namba 2, namba 3, baadaye utakuja kufuatilia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakushauri sana, fuatilia chaneli hii sana, ipe uhai kwa kusubscribe, lakini pia kwa sababu kila kipindi kikitupiwa, gonga hiyo alama ya kengele, kitakupa taarifa ya aramu hiyo, utajua kwamba tayari kuna material, angalau na wewe uyaangalie. Lakini pia insha Allah mimi nasema napenda kufanya dawa, lakini dawa mimi ambazo mtume kanituma au katutuma ninazozitambua ni dawa mbili. Wakati mwingine tutazungumza dawa mawaidha kwa ajili ya nyoyo, na hii ni sehemu moja muhimu sana, tutaifanyia haki yake miida tunapumua. Hii ndo kazi, nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi ni watu ambao Allah katutuma. Kwa Kwa hiyo dawa tutazungumzia ndugu, tutazungumzia uchafu wa uzinifu, tutazungumzia ndoa, tutazungumzia umauti, tutazungumzia sera, kutubisiari, historia, tutazungumzia Uislamu kwa ujumla. Darsa hizo zitakuja kwa spidi insha Allah. Lakini pia kuna dawa ya pili, afya katika Uislamu. Hili hatutuliacha. Mambo ya ruqya kwa sababu yamethubuti tutayataja, mambo ya tiba na madawa local medicine mbalimbali, lakini yale ambayo ni ya suna tu. Mnanisikia vizuri Waislamu? Ya suna tu aloelekeza Bwana Mtume Muhammad. Huu ni ujumbe wa Mtume, hatuna pa kuusemea, ni katika mimbari kama hizi. Kwa hiyo dawa kama inatibu madonda, inatibu kifua, inatibu sijui moyo, yote tutayaelezea, lakini yale ambayo Mtume katutuma. Sisi si madaktari, sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo kile ambacho Mtume kakizungumza, hiyo hadithi tutaichambua. Kama ni ya habat soda tutaitafuta, tutaangalia jauhari, wanazuoni wameelekeza nini kupitia hiyo insha Allah. Na dua mbalimbali tutazielekeza ambazo zinafaa. Karibuni sana na kupendeni kwa ajili ya Allah. Uhibbukum fillah wa jazakumullahu khairan ahsanal jaza. Kwa hiyo vipindi vitaendelea vingine insha Allah.